Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo naona bado anazidi kutoa madongo kwenda kwa Fred Vunjabei.
Hapo.
Na sasa hivi naona ameamua tena kuvujisha tena siri nyingine kwamba Fred Vunjabei bwana amekaa kimya, lakini anakuwa anamtumia machawa wamtukane. Na yeye anasema kwamba atapambana na hao machawa, atapambana na Fred Vunjabei mpaka kieleweke.
Kwa maana yake Fred kusema yupo kimya, kumbe ameamua kusambaza kikosi cha kazi. Bosi katulia kwanza. Unajua zile movie zile unakuta wanatuma kwanza vibaraka. Bosi katulia tu.
Movie za Kivietnam.
Katulia tu bosi. Katulia tu sehemu, anapigwa wale mpaka kishaisha wote. Alafu ndo anaamka yeye sasa. Sasa vibaraka wameisha. Ndio anaamka sasa jambazi lenyewe. Sasa Fred Vunjabei kwanza anabidi atume, kulingana na maelezo ya Baba Levo, anatuma machawa. Machawa kisha Baba Levo akisha wakimshindwa, atabidi amke mwenye bosi. Sasa bosi akishaamka ni aidha kufungwa, kumpeleka polisi, kwamba sasa kijana umegusa mkono wa sheria. Hapo inabidi uchezee kwanza pingu. Sasa Baba Levo ndio awe makini sana.
Nitakuwa makini bwana. Anabishana bosi.
Anabishana tajiri.
Sasa ni kwamba Baba Levo ameweza kudondosha bonge la dongo kwenda kwa Fred Vunjabei kwamba Fred Vunjabei ana haha kwamba amepaniki.
Okay.
Anasema sasa Baba Levo, huu ni muda wa kurudisha heshima iliyopotea. Au sio?
Heshima yake.
Kwamba heshima yake bwana. Sasa sijui watu wengine wanasema Baba Levo wewe ni chawa, unatafuta heshima gani iliyopotea?
Heshima gani iliyopotea? Maana yake kuna vitu ambavyo labda alikuwa anafanyia sio sahihi, sio vizuri, kwa amevichoka. Inabidi sana yeye awe sasa arudishe heshima yake.
Kweli. Sasa Karima Story hapa akaja akasema kwamba mbona Vunjabei hasemi kitu, ametulia kweli Baba Levo. Wewe ndo umepata muhao.
Na sio Fred.
Sio Fred Vunjabei.
Sawa sawa.
Kwamba mbona Fred Vunjabei yeye hasemi kitu, ametulia kweli kweli. Baba Levo wewe ndo umepata muhao. Baba Levo akaja akasema kwamba amenitumia machawa wake, mnanishambulia kila kona. Maana hata Karima Story pia wao
Chawa. Unajua Karima Story August ndo sana Fred. Fred, yani Karima Story ni hatari sana.
Bosi wake yule.
Bosi wake yule na. Yani Karima Story ni bosi wake, anamheshimu sana.
Bosi wake sawa kabisa.
Fred Vunjabei, Fred Vunjabei, kwa Karima Story mtu na bosi wake yule.
Mtu na bosi wake. Sasa Fred Vunjabei ni mtu na bosi wake na Karima Story. Fred Vunja nali Hamisa Mobetto ni mtu na bosi wake kwa Karima Story.
Karima Story.
Fred Vunjabei na nani na Hamisa Mobetto Kwa hawa wapenzi wote ni maboss wa Karima Story.
Mobetto ni wapenzi. Karima Story. Wakina Aristotle wale wote ni boss wao ni Fred Vunjabei. Ndio maana hata siku ile hapo na Hamisa sema ni mtu na mke wake wana enjoy. Vitu za vitu kama vile.
Sasa hapa Baba Levo anasema kwamba amenitumia machawa wake, mnanishambulia kila kona. Huu ni muda wa kuchukua heshima yangu, mtakoma.
Nini au kuna kitu anachokificha labda wa kuchukua heshima yake, mtakoma machawa wote ambao kina Karima Story wanaomchukia.
Huu ni muda Kina Karima Story.
Heshima gani sasa hiyo jamani? Mbona amekuwa moto?
Sasa kwamba una haha kaka, nini shida? Au ndo kiki nini? Kwa sababu kwamba Baba Levo na kuona kwa mbali kama unafuata nyayo za Dudubaya, Konki Master. Sasa hivi anajuta huko aliko. Kuwa makini, Kigoma ni mbali sana. Siku hizi nauli zimepanda. Hatutaki kuchangia mtu. Unatumika vibaya sana. Ila usini broko, maana ndio zako. Sasa hivi umekuwa chawa Tecno, sio tena chawa Pro Max.
Da, kwamba anazo za Dudubaya, Konki Master, Konki, Konki.
Ameanza kufuata nyayo Master. Ndo ile kwamba anakorofishana na watu nini, alafu mwisho siku
Anaanza kutukana tena, sina kuaje, alafu mwisho wa siku
Sema kama alikuwa kwa Mondi kule, alafu alipotoka tena kule akaanza
kuponda sijui nini, kwa na yeye sasa hivi Sitaki hata mpige nyimbo.
kupiga ngoma zangu.
Ka TV kenyewe. TV ndogo. Alafu yani mwisho wa siku wakati alikuwa anaponda, jamani watu duniani hapa pa moto. Pa moto sana. Kwa hiyo na Baba Levo inawezekana kwa dalili zinazoonekana na anavyopondea pondea hivi. Na kwa anataka kurudi kule kule kwa Konki Master. Lakini kwa nini? Kwa nini usiishi fresh tu kama unavyomshauri watu? Ina ndio unajua unaweza ukakosana na mtu. Hizo Baba Levo kama vile waga ni mwamba fulani ambaye anaongea vitu vingi sana mpaka anajisahau. Anaongea mambo mengi sana, anajikuta mpaka anapitiliza.
Okay.
Anasema, na hili nimeliongea mimi. Sasa nilikuta ndio sherehe na unashangaa pale umeongea hivi na hivi na hivi, kwa nini uliongea hivi? Sasa adhabu yako ni hii.
Nasimamisha hata muziki kwanza hata miezi 5 hata miezi 6. Kwa hiyo kwa makini bana.
Mambo haeleweki bwana.
Baba Levo aga anaongea anapitiliza.
Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo apigwe tu. Kwa sababu kwamba Baba Levo mbona kama wewe ndio una haha. Kwa sababu kwamba Baba Levo mchane huyo. Kwa sababu kwamba Baba Levo we naye unazeka vibaya brother. Kwa sababu kwamba Baba Levo sasa wewe maskini ndio nini sasa? Kwa sababu kwamba Baba Levo tuoneshe kwanza gari uliopewa ndio uchukue heshima yako. Kwa sababu kwamba huyu manake hawa pia wanajua ile siri kwamba Baba Levo gari yake iliyo bondi.
Ile issue ni nini? haipo, Iliyo bondi. Kwamba heshima yako itarudije bila ndinga.
Huyu hapa anasema kwamba bro unafeli sana kumtukana mtu aliyekusaidia. Kwa sababu kwamba Nasuni anapotea, anapita mule mule mwa mamba, yani Dudubaya. Anasema yani mtu akiwa karibu na Diamond tu basi anajikuta amesha mudu maisha. Kwamba ukiwa karibu na Mondi
unajiona kama vile wewe maisha yote umemaliza.
Umeshamaliza.
Kwa lakini kumbe bado safari ni ndefu.
Ndio ile wimbo wa Boni Mwaitege.
Safari bado wewe unajifanya umefika, kumbe bado sana, yani ndo kwanza upo Ubungo. Hujategemea hata kutoka yani, alafu unaelekea Kigoma, sasa utafika lini?
Sema yote na yote mimi nasema hili bifu tuliishe.
Ya, kabisa.
Baba Levo. Baba Levo kiuchumi na Fred Vunjabei
mbali kabisa. Ni samba ya hatari. Yani ile sio social distance, ile si ni nini, yani ni mbali mbali kiuchumi.
Na Baba Levo wale ndo watu ambao wanamweka mjini.
Ya kabisa.
Ameacha ubunge kwa sababu ya kuja kupamba nini fresh.
Ya udiwani.
Au sio? Ya. Uchawa sasa hivi umeshakuwa ni kitu fulani au diwani Na uchawa sasa hivi umeshakuwa kitu fulani ambacho kina hadhi ya juu sana.
Ya. Unaingiza pesa.
Unaingiza pesa uchawa.
ya za kutosha sana. Kwa hiyo inabidi tu yaishe ya mambo Waendelee kama ni kusuluhisha wayasuluhishe yaishe.
Kwa hiyo haya.
Lakini Baba Levo kama kweli aliweka bondi gari la nini? Wakati shule ada alisema amelipwa na Mondi, si nini mshahara analipwa na Mondi, anasema milioni.
Kuna majukumu mengine lazima endelee.
Kwamba labda au ana ujenzi. Itakuwa hata anajenga nyumba, unajua. Kabisa.
Mwingine sasa kwamba Baba Levo, Mungu amekupa nafasi, kaa kwa kutulia, acha kubishana na waliokuzidi. Sijui ugomvi wako Baba Levo, ila mdomo uliponza kichwa, umesota sana, ila kwamba umesota sana, ila leo Mungu amekufungulia milango yako, umeanza kelele. Anasema acha kelele, hazina tija, mtoto wa Kigoma.
Watu wanamshauri vizuri sana. Wanamshauri sana.
Kwamba umesota sana.
Alafu Mungu amekufungulia njia, alafu unataka kuleta unaleta muhao.
Kwa sababu kwamba Baba Levo huko sio kurudisha heshima, bali unazidi kujishushia thamani mbele ya jamii yako. Da, unapoelekea utakuwa kituko. Kwa sababu kwamba Baba Levo huna uwezo wa kushindana na Vunja Bei wewe. Kwa sababu kwamba mara pap unafukuzwa Wasafi. Haki, kwamba haki huyo muhao unayemsema utakurudia, kwamba huo muhao unaosema utakurudia wewe. Alafu utageuka kwa nini? Utageuka kokora baya sana. Mwingine kwamba Baba Levo na huyo Mastori naye ni chawa tu, wale wale ambao wanatumwa na Fred Vunjabei kuja kukutukana. Au mwingine anasema kwamba Baba Levo achana na kazi ya umama, fanya kazi, usipende vya bure. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.